Wa akhbara ta'ala an muhajjati Ibrahim alayhi salatu wassalam ma'a qaumihi wa Musa alayhi salatu wassalam ma'a Fir'auna. Wa fi sunnah dhikru muhajjati Adama wa Musa alayhima salatu wassalam. Allah azza wa jalla ameelezea Nabii Ibrahim jinsi alivyotoa hoja alayhi salam pamoja na jamaa zake, pia Musa alayhi salatu wassalam pamoja na Firaun. Pia katika sunna imekuja kutoa hoja kwa Nabii Adam na Musa, kutoleana hoja Adam na Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alimwambia Nabii Adam, wewe umefanya mpaka ukatolewa kule peponi, sisi tukaletwa humu duniani, lakini tungekuwa peponi, sababu wewe ulikuwa peponi, wewe ukafanya kosa ukaletwa duniani. Nabii Adam akamwambiaje? Amwambia, wewe wanilaumu kwa jambo ambalo Allah ameshalikadiria kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka kadhaa. Allah ashakadiria nifanye kosa lile kisha niteremshwe katika ardhi, si ni kadari ya Allah? Sasa wewe wanilaumu kwa jambo ambalo Allah ameshalikadiria kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Ikaja hadithi, wa hajja Adamu Musa, wa hajja Adamu Musa, Nabii Adam akamshinda hoja Nabii Musa alayhi massalatu wassalam. Umeelewa? Wanukila ani salafi salih munadharatun kathira, imenukuliwa kutokana na salafu salih minadhara mingi, mijadala mingi. Wa kulluha min aljidali almahmud alladhi tawaffara fihi alilmu wanniya walmutabaa wa adabu almunadhara. Imenukuliwa kwa salafu salih mijadala mingi walifanya, yote hiyo ni mijadala inayosifiwa ambayo imekithiri ndani yake na kukamilika ilmu na nia nzuri na mutabaa kumfuata mtume, wa adabu munadhara na adabu za mijadala. Asalafu saleh walifanya mijadala, lakini mijadala ya ilmu na nia nzuri, sawa, na mutabaa pia na adabul munadhara, adabul mujadala.